Hassan Ahmed Katungunya. Zoezi letu la leo ni ugawaji wa sadaka ya nyama ambayo imetolewa na ndugu zetu kutoka Saudi Arabia kupitia taasisi yetu inayoitwa Muslim World League, kwa maana Rabitatul Alam Islami, chini ya taasisi yake mwenza Wakala Shughuli Tamfidhia ambayo iko kule Saudi Arabia. Na ni mara kwa mara wanafanya hivi katika siku za msimu wa siku za kuchinja kwa lengo tu ya kuingiza furaha kwa ndugu zao wa Tanzania. Na kwa uzuri wa bahati mwaka huu wametoka zaidi ya wawakilishi 50 kwenda nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya tukio kama tunavyolifanya hapa leo. Kikubwa tunaombea dua wenzetu waliotoa na Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia ili miaka inayokuja pia waendelee kutuletea msaada huu.
Naitwa Zailai Hassan Bakari Mkoyogore, shekhe wa wilaya hii ya Temeke, na nipo hapa kwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti ambaye mwenyewe alitakiwa ahudhurie, na nipo na ndugu yangu Fahadi naye anamwakilisha naibu balozi wa Saudia katika zoezi hizi la ihsani kugawa nyama hii katika munasaba wa sikukuu hii ya Eid. Kwa hiyo hatuna cha ziada, tunawashukuru sana ambao wanatusaidia katika zoezi kubwa hili kwa ajili ya ihsani ya sikukuu hii ya Eid. Kwa hiyo hakuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea wazidi kutusaidia katika haya, na haya ndio katika mambo mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na wao awalipe kwa ihsani iliyokuwa kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi, tayari anze? Haya, anza.
Kwa majina anaitwa Hija Kipeleka, kaimu afisa tarafa Chang'ombe. Niko hapa katika shughuli hii ya Muslim World League kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Temeke Jokate Mwegelo ambaye yeye ana dharura. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum katika eneo hili la Tandika. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu hawa wa Muslim World League kwa sadaka ambayo wameitoa kwa wananchi ili kuweza kuwasaidia katika mahitaji yao. Muslim World League sio mara ya kwanza kufanya tukio hili, wameshafanya mara kadhaa na hii ni mwendelezo ambao mara kwa mara wamekuwa wakifanya. Kwa upande wa serikali sisi tunashukuru kwa sababu taasisi hizi za kidini tumekuwa na mahusiano nazo, mahusiano mazuri kwa ushirikiano wao wa mara kwa mara, ndio maana hata serikali tunawatambua na tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana nao. Kwa maneno haya tunasema kwamba shughuli hii tunashukuru wenzetu takriban kaya 1200 ambazo leo hapa zinapata sadaka ya nyama ambayo wametoa ndugu zetu hawa wa taasisi ya Muslim World League. Asante.